Meanwhile, the National Liberal Party NLP leader Dr. Augustus Kyalo Muli has dismissed the intended construction of the Kyuso–Tseikuru–Kandua road as a politically choreographed project aimed at advancing elite interests rather than addressing the long-standing hardship faced by residents of Kitui County and the wider Lower Eastern region. The road's advert was put in dailies on Tuesday following a week-long war of words between President William Ruto and Wiper leader Kalonzo Musyoka, with the president accusing Musyoka of failing to deliver development in his home turf, even after serving in government for over 40 years. Addressing supporters who trooped his Kitui residence for Christmas gift hampers, Muli accused President William Ruto and former Vice President Kalonzo Musyoka of engaging in what he termed politics of optics, designed to score political points instead of delivering people development.
Juzi mimi nimewasikiza vizuri na nikawaambia wote waende huko. Wote waende wapi? Wote waende wapi? Wao wote wamefanya Ukambani isiendelee, si ndio? Ruto alikuwa vice president, si alikuwa na power? Kalonzo alikuwa vice president, si alikuwa na power? Waache kutuchezea mchezo. Wote wameshindwa na kazi. Kalonzo hakutufanya kitu kama kiongozi wa Wakamba. Ruto akiwa makamu wa rais alitufanya kitu. Sasa ako president. Sasa sikizeni vizuri. Wameanza kubishana, tukawaambia nyinyi nyote mna makosa. Sasa unajua Ruto amefanya nini? Amesema ile barabara ya Kalonzo ambayo imekaa miaka yote sasa ataitengeneza. Sio ni mzuri? Sio ni mzuri? Lakini mbona mnatengeneza saa hii? Eh? Ati mnabishana, sasa ni rahisi kutengeneza, si ndio? Tunafanywa nini hapo? Si tunachezewa?
And